Mara baada ya kuweza kushuhudia mchezo wa jana, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya klabu ya soka Dar es Salaam Yanga Afrika dhidi ya klabu ya soka CBE uliopigwa katika uwanja wa Amani kule Zanzibar, na Yanga kufanikiwa kutinga hatua ya makundi kwa mara nyingine, mara ya pili mfululizo, mara baada ya kufanya hivyo msimu ulioweza kupita. Sasa ni zamu ya klabu ya soka ya Simba, wawakilishi pekee katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambao wao leo hii watakwenda kuikaribisha klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya. Kumbukwe mpaka hivi sasa Simba anahitaji matokeo ya ushindi tu ili kuonyesha kwamba wanaweza kasogea mbele ama kuwafanya wao wakabadilisha mambo yote ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa. Kumbuka mara baada ya kuweza kutinga katika hatua ya makundi kwa klabu ya soka Yanga, kunaifanya Yanga kuwa timu pekee mpaka hivi sasa iliyojihakikishia ama iliyoweza kufuzu katika hatua ya makundi, na Simba wanatakiwa kufanya hivyo. Lakini pia mara baada ya klabu ya soka Dar es Salaam Yanga Africa kuweza kushinda hapo jana na kuweza kufuzu moja kwa moja, kunaifanya klabu ya soka Yanga kuipita klabu ya soka ya Simba katika ile lenki za CAF, na Yanga anashika nafasi ya 9 kwa na alama 29 huku Simba akiwa na alama 28. Lakini Simba akishinda siku hii ya leo ataishusha tena Dar es Salaam Yanga Africa. Lakini jambo lingine kumbukwe moja kwa moja ni kuendelea kupigania lile goli la mama ambapo zinaendelea kutokea. Je, wewe una maoni gani? Sasa sisi moja kwa moja tutakuletea matukio na matokeo yote ambayo yataendelea kulindima katika mchezo wa siku hii ya leo. Moja kwa moja ni kutajia kikosi cha klabu ya soka ya Simba kinachonolewa na kocha mkubwa na Fadlu Davids leo hii ambacho kimeweza kuanza. Golini ni Musa Kamara. Musa Kamara ameanza golini. Upande wa mabeki kulia ni Show Me The Way Shomari Kapombe, kushoto ni Mohamed Hussein. Katikati ni Abdul Razak Hamza pamoja na Shemalon Fondo. Na kiungo namba 6 ni Yusuf Kagoma, na winga namba 7 Kibu Dennis Prosper, Deborah Fernandez namba 8, namba 9 ni Leonel Ateba, lakini pia namba 10 ni Jean Charles Ahoua, namba 11 ni Joshua Mutale SGR. Naam. Upande substitution Ali Salim, Kelvin Kijili, Valentine Noma, Karaboue Chamou, Fabrice Luamba Ngoma, Augustine Okejepha, Awesu Al Awesu, Steven Mukwala na Edwin Balua. Hicho ndio kikosi cha klabu ya soka Simba leo hii dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya. Kwa hiyo tutaendelea kupa matukio na matokeo yote ambayo yataendelea kulindima katika mchezo wa siku ya leo. Ni kwamba unatakiwa ni kutoka kwamba channel yako hii ya Lujiwa Talent kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa mwanzo kabisa kupata matukio yote na matokeo yote ambayo yatapatikana siku hii ya leo. Asante.